Nimeona kichwa cha somo kinasema kanisa kama msingi wa malezi bora, lakini mimi nimeongeza kwamba kanisa kama msingi wa malezi bora na wajibu wa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Malezi bora sio tukio la siku moja, bali ni mchakato endelevu unahitaji ushirikiano wa karibu kati ya nyumba yaani familia na nyumba yaani nyumba ya Mungu, kanisa. Kwa hiyo suala la malezi bora linaanzia kwenye kanisa dogo ambalo mimi nimeliita familia. Kwenye familia watoto wanajifunza. Kwenye familia watoto wanapoyaona yale maisha ambayo mzazi anayaishi, wanajifunza kutoka pale. Na halafu kanisani wanaimarishwa. Yaani ni sawa na nyumba ambayo tukijenga msingi ukiwa dhaifu, hata kama huku tukijengea block, ile nyumba itaanguka tu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo swala la malezi bora, linaanzia katika familia. Siku hizi tunapigizana kelele na vijana, kwa nini vijana hawaimbi? Kwa nini vijana hivi na hivi? Swala limeanzia katika familia, katika familia. Sasa kanisa linapokuja kushtuka, ni lazima sasa lianze kuandaa. Nasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa tayari kuna matokeo yameshatokea, tutakabiliana nao hawa, lakini tuandae ambao watakuwa msingi mzuri. Watoto wetu Sunday school au wanafunzi wa kipaimara, tuwaandae ili waje kuwa na msingi imara. Kwa hiyo swala la malezi sio tukio la siku moja. Katika Luka sura ile ya pili mstari wa 41 mpaka 52 tunaona kwa kijana Yesu Kristo alionyesha ukuaji wa kipekee katika hekima, kimo na neema. Na ndivyo ilivyo maisha yetu yanavyotakiwa kwenda, watoto wetu wanavyotakiwa kwenda. Inatakiwa waadopt ile tabia ya wazazi, hekima ya wazazi, utumishi wa wazazi. Sababu Biblia inasema kwamba kila mtu ni kitumishi cha Mungu. Yaani katika kazi ulionayo wewe ni wakili wa Mungu, wa siri za Mungu. Kwa hiyo ukumbuke ya kwamba utakuja kutolea hesabu ya kila kazi na kila tendo ambalo ulilifanya, kwa sababu wewe ni wakili, wewe ni msimamizi tu. Hata kama unalima, lima kwa uaminifu. Kama unauza biashara, uza kwa uaminifu. Wewe ni wakili wa siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo watoto wanapoyaona yale maisha ya mzazi anapoishi kwa haki, anapoona mzazi anamsisitiza, anapoona mzazi anamkosoa, anamtia moyo pale anapofanya vizuri, ndivyo anavyojengwa, ndivyo anavyojengwa. Tunaona ukuaji wa Yesu kwamba amekuwa katika hekima, lakini kimo na neema. Hii ndiyo ramani ya malezi tunayopaswa kuifuata. Ndiyo ramani ya malezi tunayotakiwa kuifuata. Kwa hiyo mimi nimesema kwamba mzazi ni kanisa la kwanza. Mzazi ni kanisa la kwanza. Mzazi ndiye mwalimu wa kwanza na kuhani wa kwanza katika maisha ya mtoto. Katika Kumbukumbu la Torati 11:26 mpaka 28, Mungu anajaribu pale kwamba amesema kwamba kama mkitii mtapata baraka hizi, kama msipotii mtapata laana hizi. Sasa huo utii watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi, namna wazazi wanavyoenenda. Usitegemee kwamba wewe huhudhurii jumuiya ukafikiri na watoto watahudhuria. Hapana. Huhudhurii kwa uaminifu ibada za Jumapili ukafikiri na watoto watahudhuria kwa uaminifu. Hapana, kwa sababu wanaiga kile ambacho mzazi anakifanya, kwa sababu ndiyo darasa lao la kwanza. Kwa hiyo Mungu, nimetumia lugha kidogo ya kimficho hapa kwamba wazazi wamepewa nafasi ya kuchagua watoto wao kuwa baraka au kuwa laana. Yaani Tusiishie tu kulaumu vijana, kwa nini vijana wako hivi. Ukumbuke ni matokeo ya kile ambacho umemlisha. Umemlisha nini mpaka yuko vile? Kwa hiyo kama mazingira magumu umemtengenezea, na kama ni mazingira ya baraka umemtengenezea, kwamba amekuwa akiishi akikosolewa katika hiki, hiki, hiki na hiki. Jukumu la mzazi kabla mtoto hajakutana na jamii au kanisa, anajifunza kuhusu Mungu, maadili kupitia matendo, maneno na nidhamu ya wazazi wake. Mtoto anajifunza kabla hajakutana na kanisa, kabla hajakutana na jamii. Sasa jamii ikianza kumfundisha, alafu kanisa likaja, alafu mzazi akaja, imeshaharibu hii ramani. Kwa sababu ramani nasema piga hatua hapa, nenda hapa, nenda hapa. Ukianzia huku narudi huku umekosea. Ukifanya vice versa umekosea. Kwa hiyo kwanza inaanzia nyumbani kwa familia. Kama mzazi unamtukana tu mtoto, we nguruwe, we mbuzi, sijui nini, pumbavu wewe, nini na nini, mtoto anajengeka katika ile. Alafu mwisho wa siku atakuja atasema, sasa kama mimi nguruwe, mama nguruwe ni nani? Atajiuliza, kama mimi nguruwe, mama nguruwe ni nani? Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku anakutukana kimoyomoyo, nguruwe, wewe ndio mama nguruwe, wewe ndio baba nguruwe. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunapanda vitu kwa watoto ambavyo mwisho wa siku tunakuja kusema mbona wamebadilika? Ni namna ambavyo au malezi ambayo tumekuwa tukiyatoa. Lakini nikaja hapa kanisa la pili, mzazi akishafanya majukumu yake kwa matendo yake, maneno yake, nidhamu yake, namna anavyotii na kufanya mambo kwa uaminifu, mtoto anaadapt, anaanza kujifunza. Lakini jambo la pili, kanisa linakuja kuimarisha yale ambayo mzazi ameshayapanda nyumbani. Kwa hiyo kanisa kazi yake ni kuimarisha. Sasa ndio maana nimesema kanisa linajenga kuta, linajenga kuta. Sasa kama mzazi alijenga msingi ambao hauko imara, utapata mafundisho baada ya mafundisho miaka miwili, mtu hajulikani yuko wapi. Watu wanafunga ndoa, lakini baada ya hapo haijulikani wako wapi, kwa sababu ya msingi. Msingi ulijengwa vibaya. Kwa hiyo tuanze kuwajenga watoto wetu kwa msingi imara. Kanisa linaimarisha yale ambayo mzazi ameyapanda nyumbani. Mzazi akifeli, kanisa linafanya kazi mara mbili zaidi. Ndio maana tunapigizana kelele sana, lakini msingi utakuwa umechelewa kuwekwa. Yaani litafanya kazi mara mbili, lakini hata hivyo bado, yani watajitahidi kuimarisha kuta, kupiga lipu, lakini msingi bado ni wa matofali mabichi, juu umeweka bloku, lazima tu utaenda kwa shida, labda Mungu tu aingilie kati. Na nimeona niende moja kwa moja kwamba wakati mwingine tunashindwa kuwalea watoto kwa sababu tumeshindwa kuelewa ni watoto wa aina gani. Yaani sisi sote ni watu, lakini tumegawanyika. Yaani tabia zetu, namna tunavyoishi tumegawanyika. Mimi ukiniangalia tempa yangu, namna ninavyoishi ni tofauti na huyu, tofauti na huyu mama, tofauti na huyu mtoto. Kila mtoto amezaliwa tofauti katika familia. Na tutaona leo makundi manne ya watoto na tuta reflect kwenye Biblia. Kundi la kwanza la watoto ni, nimesema kwanza kuelewa kisaikolojia na kibibilia. Tambua aina ya mtoto wako uliye naye. Kundi la kwanza wanaitwa sanguine. Hawa ni watoto wachangamfu na wanapenda sana watu, very social. Yaani yeye nyumbani hivi marafiki ni muda wote, yaani yeye mtaani huko anajulikana, ni very social sana. Na watoto hawa ni kama jua ndani ya nyumba, wanapenda kuzungumza, kucheka na kuwa katikati ya watu. Dalili zake ni kwamba anaongea sana mtoto huyu, lakini anapenda sifa. Akifanya jambo msifie, anafurahi sana. Lakini anakuwa na marafiki, yani kuzoeana na mtu yeye ni jambo la kawaida. Anaweza akapanda kwenye gari. Kuna wengine sisi tukipanda kwenye gari mpaka tunafika kituo hatujaongea hata na abiria mwenzetu. Lakini ukikaa na huyu mtu sanguine, hata hapa nyinyi watu wazima mnaweza ukaanza kujipima kwa hizi sifa kwamba ukikaa na huyu sanguine, lazima atakuja unatokea wapi ile, mpaka unafika kule mshajuana, utafikiri alikuwa anakufahamu hivi. Lakini Anashindwa kukaa sehemu moja kwa muda mrefu na ana hisia zinazobadilika badilika. Anaweza akalia sasa hivi hapo, alafu baada ya muda ukakuta anacheka, yaani utafikiri hakupitia huzuni yoyote. Kwa hiyo anabadilika badilika, ana hisia zinazobadilika badilika. Huyu ni sanguine. Na faida zake ni kwamba hawa watu ni wabunifu, wana uwezo mkubwa wa kuunganisha watu, yaani kuunganisha watu, socialization, na wanatamani mambo makubwa sana hawa kina sanguine. Lakini ukishajua sifa zake, kuna madhaifu alionayo. Na ninasema hivi kwa sababu watoto wetu tunao, tunajifunza, tutaona tabia hizo wanazo. Kwa hiyo namna ya kuwalea pia. Kwa hiyo ukishazitambua hasara kwamba hawa watu huwa wanasahau haraka sana maelekezo ambayo wanapewa, kwa sababu yeye hatulii na jambo moja, anagusa huku, anagusa huku, anagusa huku, hatuliegi na jambo moja. Kwa hiyo anasahau sana maelekezo anayopewa, na hawana nidhamu ya muda, hawana nidhamu ya muda. Anaweza kuwa na tabia ya kutafuta umakini, yani anatafuta umakini. Naposema kwamba hawana nidhamu ya muda ni kwamba yani anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja hapo havikamilishi. Ni mwongeaji, ni mtu wa kupanga mipango, hapo havikamilishi, ila vyote amegusagusa. Na wanatafuta attention, umakini. Yaani akikaa hivi nasikia, mama, unajua yule dada alifanya, mama hivi na hivi. Yaani muda wote anatafuta attention kwamba wewe unamsikilizaga sikilizaga hivi, mama, baba, hivi hivi, unajua yule akasema hivi. Kwa hiyo anatafuta attention. Namna ya kumsaidia huyu mtoto nimpe majukumu madogo madogo, mfano awe anakaribisha wageni, yale majukumu naye ajione kwamba na yeye na mimi nipo nimethaminiwa. Lakini mfundishe nidhamu, namna ya kutumia muda, mpangie majukumu, kwamba mpangie kama ni kazi, mpangie kwamba tutafanya kazi hii hii na hii, ili kumsaidia akamilishe kabla hajahama. Yaani ili umsaidie akamilishe, mpangie majukumu kwamba utachota maji, utaosha vyombo, afu utafanya hiki. Sababu usipompangia anachota maji siku moja, ataosha vyombo, utakuta viko pale pale. Maharage kama alipika maharage unakuta yameungulia, ameenda kucheza. Hatulii na kitu kimoja. Kwa hiyo usimzimishe kipaji chake cha kijamii, badala yake mweke kwenye umakini, mtengenezee mazingira ya kufocus. Napozungumza kufocus, yani kudili na jambo moja, alimalize kwanza jambo moja ndipo ahamie jambo jingine. Biblia ina mtu mmoja ambaye alikuwa na tabia za sanguine, alikuwa na Petro. Petro anasema wewe Yesu ni Kristo, anamkiri kabisa Yesu. Siku nyingine anamkataa Yesu mara tatu tena kabisa, amebadilika, simjui huyu mtu, simjui kabisa. Kwa hiyo alikuwa mchangamfu sana Petro. Wakati mwingine tunakumbuka kabisa alikemewa na Bwana Yesu, sema rudi nyuma wewe shetani, kwa sababu mchangamfu. Kwa hiyo kisha kuta mtoto mchangamfu, namna ya kumlea ni kumpa ukaribu, msaidie afocus kwenye mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kundi la pili ni choleric, yani ni watoto wenye uongozi na uthubutu. Yaani hawa ni watoto ambao unaweza kusema ni watu wazima. Yaani hata wakikaa hivi utakuta yeye ndio anapanga majukumu. Sasa hapa tunapocheza huyu anakaa hapa, huyu anakaa hapa. Hivi yani utakuta ni mtu wa kupenda uongozi uongozi. Yaani muda wote ni wao wanazaliwa wakiwa viongozi kwa asili. Hawa watoto. Ninasema hivi kwa sababu malezi yanaanzia kutoka kanisani, na nimesema kanisa la kwanza ni familia. Kwa hiyo ukishawajua watoto aina zao, utajua namna ya kudili nao, kuwasaidia. Kwa hiyo hawa ni watoto waliozaliwa kuwa viongozi. Wao mara nyingi ndio wafanya maamuzi katika familia. Hata kama ni wadogo, lazima mtawasikiliza tu, kwa sababu wanazo hoja. Akitoa hoja hivi nasema bwana mwanangu hapa hii ilibidi tufanye hivi. Kwa hiyo mara nyingi mtoto huyu anapenda kushinda, yaani kila jambo analopenda analolifanya anapenda awe anashinda. Kushindwa kwake yeye kunamuumiza sana. Lakini mtoto wa namna hivi anao uwezo mkubwa sana wa kuamua, kufanya maamuzi mpaka ukashangaa. Unaweza ukawa unafikiri kwamba nikifika pale mvua imenyesha pale nguo zitaloana, sijui nikiandika mahali, unakuta vyote ameshavipangilia, viko mahali pake. Vyote amefanya maamuzi. Ana uwezo mkubwa sana wa kuamua, na mara nyingi hapendi kuambiwa hapana.
Yaani mkataze kitu ambacho yeye ameamua kwamba nitafanya hiki, alafu mwambie hapana, hiyo inamuumiza sana. Kwa hiyo ana misimamo mikali na anaweza kuwa na hasira kama mipango yake haitafanikiwa, anaumia sana. Faida yake ni kwamba inampa ujasiri, lakini pia wanajiamini, wanaweza kufanya vitu vizito, vitu vikubwa kwa ufanisi, na ni wagunduzi wa changamoto. Unaweza ukawa unahangaika shida iko hapo, ukakuta mwenzako tayari ameshapata solution njia moja kwa moja. Lakini hasara zake, wanaweza kuonekana kama wakali wasiojali hisia za wengine, na mara nyingi wanashindwa kukiri makosa yao. Yaani jambo la kukiri makosa ni changamoto. Kwa hiyo anasema mimi nilishindwa tu, lakini hapa ibidi niweze. Ndio mazingira ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akafanya maamuzi hata akasema mbona kama ni amefanya maamuzi ya kikatili hivi, mbona kama hawajali wenzake. Lakini ndio sifa yake huyu mtoto. Kwa hiyo namna ya kumsaidia huyu mtoto ni kumpa nafasi ya kuongoza katika mambo yanayofaa. Mfano, badala ya kumwamuru kwamba fanya hivi, fanyaga hivi, hawa watoto wapendi, mpe chaguzi. Mwambie mpe chaguzi mbili au zaidi. Kwa mfano nasema, je, ungependa kuosha vyombo au kuchota maji? Hapo anahisi na yeye akifanya maamuzi hapo anahisi yani safi kabisa, nimepewa nafasi, kumbe na mimi nathaminiwa. Hii humfanya ajisikie kwamba naye anatawala, huku akijifunza utiifu. Mtu wa kibiblia ambaye alikuwa mtu wa namna hii ni Petro pia. Petro alikuwa na sifa mbili, kwa hiyo kuna uwezekano hizi sifa zikaingiliana. Baada ya alikuwa sio Petro, ni Paulo. Paulo kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka alikuwa ni mtu wa nguvu kubwa ya uongozi na msimamo usiotikisika na uthubutu wa kufanya mambo makubwa. Kumbuke Paulo alikuwa ni mtu wa dini. Kabla hata hajaokoka alikuwa ni mtu wa dini, lakini dini aliyokuwa anaipigania haikuwa sahihi. Wakati anaua wale watakatifu Wakristo wa kanisa la kwanza, yeye alijua anatenda kazi ya Mungu tena kwa ujasiri. Kwa hiyo alikuwa na power, alikuwa na uwezo, lakini baada ya kubadilishwa na Bwana Yesu pia bado alikuwa na ile ile power na uwezo wa kuamua na kufanya maamuzi. Kwa hiyo hawa ni watoto wanaozaliwa wakiwa na uongozi, yaani wameumbiwa uongozi ndani yao. Lakini kundi la tatu, hawa tunasema ni watoto wanaotafakari na wenye hisia nyingi sana za, yani ni wenye hisia nyingi sana za huzuni. Yaani watoto hao ukiwaona kama ni wagonjwa hivi, yaani ni watu wenye huzuni sana. Ni watoto wanaozama ndani na wanazingatia sana usahihi na ubora. Sifa yao kubwa, yaani hawanaga maneno mengi, ukiwaambia ni ndio mama, ndio. Kila kitu wanakifanya kwa ubora mkubwa sana, kwa sababu ni watu ambao siku zote, yani wao wanapenda kitu kinachoitwa kwamba kufanikiwa, hawapendi kuonekana wameshindwa. Kwa hiyo hawana maneno mengi, hawana nani ya kujitetea kama kina Sanguine. Sababu nilisema Sanguine anaweza akawa, yani Sanguine anaweza kakaa, kwa mfano kuna viti vimewekwa hapa mbele, wageni wakaja, yeye alikaa mbele kwa sababu Sanguine yeye anapenda kuonekana. Kwa hiyo wageni wakija, agombea rudi nyuma, anaenda kuchukua kiti kingine anasogeza hapa ili akae hapa. Lakini hawa wanaotafakari sana, mara nyingi utakuta wao ni nyuma kule, yani ni mtu fulani anayejificha ficha sana, lakini ni mtu anayetafakari sana. Yaani yeye anaona makosa kabla nyinyi wengine hamjaona, yeye anayaona. Pia anaweza kama tafakari hapa kwamba hiki hiki na hiki. Anaweza kawa amealikwa kwenye harusi, labda mtangazaji, labda mtu wa tukio akasahau kumtambulisha, kutambua uwepo wake. Anaweza akakwazika hiyo harusi, yani akavurugwa akatoka moja kwa moja akarudi nyumbani. Kwa sababu ni mtu anayefikiria, anaanza kuona hivi, kwa nini mimi hawajanishirikisha hiki na hiki. Kwa hiyo dalili za watoto hao kwamba ni watulivu na wanaangalia mambo kwa undani sana. Mara nyingi wanapenda ukamilifu, yani kila kitu wanachokifanya wanataka wakifanye kwa ukamilifu, na mara nyingi wanajali sana hisia za wengine, na mara nyingi hupenda upweke. Yani ni watu ambao ni wapweke, hawapendi sana mchanganyiko wa watu. Ni watu unakuta mtoto muda wote amekaa ndani tu, amekaa ndani. Kwa hiyo kama mzazi lazima ujue namna ya kumfuatilia huyu mtoto. Kama anaangalia television lazima ujue namna, kwa sababu anaweza akajifunza mambo mabaya wakati fulani.
Kwa hiyo lazima ujue namna ya kumwangalia huyu mtoto, kwa sababu ni mtu ambaye hana urafiki na watu. Faida yake ni kwamba hao watu huwa wana akili nyingi sana kichwani, wanawaza mambo mengi sana. Yaani ukifungua ubongo wao unawaza mambo mengi sana, na wanajali sana na wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi inayohitaji umakini. Mfano kazi za uandishi, uandishi wa vitabu na mambo mengine mengine. Ukimpa sangu leo anaandika kurasa moja, sasa. Lakini huyu ni mtu ambaye anatuliza mawazo yake, fikra zake, akikaa hivi akianza kuandika wazo, anahakikisha ile kazi imekamilika. Na wana nguvu sana za kiroho kwa sababu ni watu ambao sio wananani sana. Ni watu ambao ila wana uwezo wakafanikiwa sana, lakini nimesema wanaumizwa na kitu kinachoitwa huzuni. Yaani ukimhuzunisha unamkatisha tamaa kabisa. Mfano wa watu hawa, mtumishi wa Mungu Elia. Elia ameshinda vita kubwa huko. Anakuja kuambiwa yule mama kwamba yule mama anataka kumuua, anamwambia kesho majira kama haya roho yako itakuwa mikononi mwangu. Elia alikimbia. Akaenda akasema, Mungu, mimi sijafanya mema sana kupita baba zangu, nife. Kwa hiyo watoto wa namna hii au watu wa namna hii mara nyingi nani yao ya nini, hatima yao ya mwisho, yani kufanya kwao maamuzi wakiumizwa, wanawazaga jambo kifo, niue. Unakuta niue basi, niue. Kwa hiyo ni watu ambao wana huzuni nyingi, lakini wao hawapendi kukosea. Kwa hiyo mzazi ukishatambua kwamba hawa watu ni watu wa namna hii, hasara zao ni kwamba wanaweza kuumia sana, na mara nyingi pia wanachelewa kufanya maamuzi kwa sababu ya hofu ya kukosea. Maana ni watu watulivu, akifanya kitu anataka kitu kiwe kimenyoka, kiwe vizuri. Unakuta hata darasani labda mwalimu anafundisha, yule mtoto hata kama swali linaulizwa hivi hivi hivi, mwalimu nipe muda, nenda huko nyuma alafu mimi nipe muda. Anafikiri ili akitoa jambo atoe jambo ambalo ni sahihi, na hata akikosea ukimwambia amekosea anaumia sana, yaani anaumiaga sana. Kwa anahisi kama jitihada zote alizozifanya ni bure. Kwa hiyo namna ya kumsaidia mtoto huyu ni kwamba mpe muda wa pekee wa kufikiri, mpe muda wa kumaliza kazi. Kama umempa kazi, mpe muda amalize kazi zake, na kama amekosea usimkemee mbele za watu, yaani hiyo ni sumu kwake. Usimkemee mbele za watu. Utakuta mara nyingi ni wapole, yaani usimkemee mbele za watu, muite faragani, mueleweshe kwa upendo na mtie moyo kwamba makosa ni sehemu ya kujifunza ili asikate tamaa. Yaani usimwambie moja kwa moja umekosea hivi na mwambie makosa ni sehemu, hapa mwanangu umekosea, hapa hapajakaa sawa. Ila ukimwambia tu mbele za watu, anaweza kahisi yote mazuri aliyofanya yanakuja kuharibika kwa jambo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kumtia moyo mtoto huyu kwamba asikate tamaa, asikate tamaa. Na epuka kumkatisha tamaa na kumlinganisha na watoto wengine waliochangamka sana. Mbona wenzako wamechangamka, mbona wewe hapana? Yeye ni mtu wa namna hiyo. Mtu wa Biblia aliyekuwa hivi alikuwa Musa pia alikuwa mpweke, akawa ni mtu mwenye kutafakari. Wakati mwingine alitafakari akasema kabisa kwamba mimi si nina ulimi mfupi sana, siwezi kuongea. Lakini kuna Yeremia waliyalaani mpaka matumbo ya mama zao walipopita katika changamoto. Lakini kundi la mwisho ni hawa wanaitwa
Bwana Yesu asifiwe. Kundi la mwisho wanaitwa pragmatic, yaani watulivu au wapatanishi. Wapendwa, tunaposema kwamba hawa ni watoto ambao ni watulivu, tunaweza tukasema kwamba hawa ni wanadiplomasia wa familia. Yaani mara nyingi wanapenda amani, wanapenda amani sana. Hawapendi migogoro na purukushani. Kunapotokea kutoelewana baina ya wanafamilia, hawa kazi yao huwa wanaunganisha, wanafanyika daraja kuunganisha. Dalili za mtoto huyu mara nyingi anakuwa mtulivu sana, anakuwa na utulivu kabisa, na anachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi, na wakati mwingine anapenda mazingira yale yale, anakuwa anapenda mazingira yale yale, anaogopa mabadiliko, na ni msikilizaji mzuri sana, anapenda sana kusikiliza. Yeye ni mtu wa kusikiliza sana, na kufanya maamuzi ni mgumu.
Lakini faida ya watoto hawa ni kwamba ni waaminifu, ni waaminifu sana, au watu hawa mara nyingi pragmatic, wao ni waaminifu sana, ni watulivu, kwa sababu kama ni watulivu manake wanaaminika, wanalofikiri, wanalosikiliza wanaaminika sana. Lakini ni wavumilivu, hawana haraka ya kugombana na ni watoto wanaokua bila kuleta vurugu kubwa. Lakini hasara ya watoto hawa ni kwamba, au madhaifu walionayo, ni wavivu wa kuanzisha mambo mapya. Yaani wanapenda hali ile ile ili kwa sababu wanaogopa watu. Lakini pia wanapenda kuahirisha mambo. Hawanaga tabia ya kukamilisha mambo, wanaahirisha mambo kwa sababu wanaogopa mabadiliko. Lakini pia wanaweza kosa msimamo ili tu wasigombane na watu. Kuna wakati hawana msimamo wao kama wao. Kwa hiyo wanaogopa kugombana na watu, kwa hiyo wanaamua kukosa msimamo kuwa wao kama wao. Namna ya kumsaidia mtoto huyu au mtu huyu, kwanza muhimize kuchukua hatua za mwanzo. Mpe motisha kila anapomaliza jambo, hata kama ni dogo, ili kumfanya ajione ana uwezo wa kuleta mabadiliko. Mfundishe kuwa si kila wakati ni amani, si kila wakati akubali tu. Kuna wakati mwingine analazimika kusema hapana. Kwa hiyo usichoke kumchochea mtoto huyu ili asibaki nyuma kwa sababu ya hofu ya mabadiliko. Mfano wa pragmatic alikuwa ni Ibrahimu na Isaka pia. Isaka alikuwa mtu wa amani sana, mvumilivu, hapendi vurugu. Na ukisoma kwenye Biblia utaona alivitoa visima vyake ili kuepuka tu ugomvi na majirani zake, aliamua kuvitoa. Maana walimnyang'anya, walimnyang'anya, yeye akawa kimya tu, aliamua kuvitoa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji na washarika, niseme kwamba kutambua makundi haya kwa watoto, vijana, hata wewe mtu mzima kuna kusaidia kujua mambo haya matatu. Jambo la kwanza linakusaidia kupunguza migogoro inayoweza kutokea. Utaelewa kuwa mtoto si mkaidi kwa makusudi, bali anaitikia kulingana na hali na haiba na uwezo wake jinsi ulivyo. Lakini pia itakusaidia kuboresha mawasiliano. Utajua lugha gani ya kutumia. Mfano sanguine, tumia sifa. Kwa melancholic, tumia upole na maelezo. Lakini pia jambo la tatu, itakusaidia kujenga kujiamini. Kila mtoto akijiona anathaminiwa kwa jinsi unavyompokea au anavyoipokea haiba yake, anajijengea msingi imara. Mzazi akimwelewa mtoto au mwanaye anaweza kuwa kioo cha kumrudisha mwanaye katika picha halisi. Nini nafasi ya kanisa katika malezi? Kanisa likifeli, taifa limekufa na ubinadamu pia unapotea, kwa sababu kanisa ndicho chuo cha maadili ya milele. Mzazi ni kanisa la kwanza na kanisa lenyewe ndiyo hifadhi ya jamii. Wajibu wa kanisa, kanisa lazima liwe na program zinazotambua tofauti hizi za kisaikolojia. Huduma ya watoto isiwe tu kuimba au maneno tu, bali kuelekeza kila kundi kulingana na utambulisho wake wa kiroho na kisaikolojia. Nini sasa kitatokea kama kanisa likifeli? Matokeo ya kanisa kufeli, kanisa likikosa mwelekeo wa malezi ya jamii, na jamii itakosa dira, na matokeo yake ni vijana kukosa utambulisho, kuporomoka kwa ndoa, taifa na kuporomoka kwa maadili ya taifa, kukosa viongozi wenye hofu ya Mungu. Kanisa lina nafasi ya kipekee kuwaponya na kuwajenga watoto hawa kina sanguine, choleric, melancholic na phlegmatic, ili wajue kuwa waje kuwa safu imara ya taifa na kanisa la kesho. Ni lazima tuwekeze kwa gharama yoyote, maana tukiwekeza kwa mtoto tunajenga taifa zima. Swali la kujitafakari, ndugu zangu, ongezeko la kuporomoka kwa maadili ya vijana, wazazi, walezi na viongozi wa serikali na dini, ni nani wa kulaumiwa? Tulikosea sisi kama wazazi katika suala la malezi. Kama Waswahili au wahenga walivyosema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Sasa tutubu kwa vitendo, kwa kuanza na familia yako katika malezi bora, ili kujenga jamii bora ya baadaye yenye hofu ya Mungu na maadili, na kanisa kuwa kielelezo chema kwa jamii na kwa taifa pia. Ukishaanza nyumbani, manake unaboresha kila eneo katika familia yako, na hatimaye tunaona taifa likiwa jema zaidi.
Ndiyo kanisa la kwanza. Baba na mama, amkeni, tusipowalea watoto wetu, kesho tutapata tabu mitaani. Kumbukumbu na biazi, agizo liko wazi, baraka au laana. Tuweke msingi imara kabla giza lijatanda mchana. Luka Dudi Fantu, Yesu alikuwa hekima na kimo na neema, nasi tuwafundishe hawa waje kuwa nuru ya kulipeleka hema. Si wote walivyo sawa, Mungu kaumba kwa tofauti. Kila mtoto ana mbegu ndani yake, kuna uthibitisho. Usilazimishe tawi kuwa kama shina la mti mwingine. Tazama ndani ya mtoto uone kusudi la Mungu lisilo na mwisho. Kanisa ni msingi wa malezi bora. Oh, mzazi kanisa la kwanza, kanisa inazidi kuimarisha. Sanguine, choleric, melancholic au phlegmatic, wote ni viumbe tunawalea kwa upendo wa dhati. Kanisa likifeli, taifa limekufa. Ubinadamu ufa, unapotea. Tusimame sasa, malezi bora ndio inayoangazia. Angalia mwanao huyo sanguine mchangamfu, mpe majukumu, mfundishe nidhamu, asije akapotea kwa shauku. Huyo choleri kiongozi jasiri, mpe chaguzi, asije aasi. Huyo melancholic mtafakari mwerevu, mtie moyo, msije mkamvunja nafsi. Na huyo phlegmatic mtulivu mwenye amani, mimize atoke aje awe nuru ya dunia. Kanisa yatoke, ni wajibu wetu sote, kanisa na nyumba, tusikubali watoto kupotea njia. Mzazi ndiye mwalimu wa kwanza mbele ya safari. Kanisa linakuja kuwanoa kwa neno na kwa ari. Taifa imara linajengwa kwenye familia. Tukifeli malezi tunavuna maangamizi. O Mungu tusaidie. Kanisa ni msingi wa malezi bora. Oh, mzazi kanisa la kwanza, kanisa inazidi kuimarisha. Sanguine, choleric, melancholic au phlegmatic, wote ni viumbe tunawalea kwa upendo wa dhati. Kanisa likifeli, taifa limekufa. Ubinadamu ufa, unapotea. Tusimame sasa,